Then it's now time to talk German football, and Bayern Munich are not showing any sign of getting their feet off the gas pedal after they beat Dortmund in Der Klassiker. Basically, that's a derby in Germany. They call it Der Klassiker, and there's no better person to break that down for us than Jacob Safari, who is joining us live from Bonn, Germany. Of course, Jacob Safari is attached to Deutsche Welle, who our partner television station, and Steve Shitera is on board to engage Jacob Safari. Steve, take it away.
Asante sana Swila. Bila shaka kando ama tofauti na Kenya Premier League ambapo tunasema kwamba Gor Mahia wanapigwa msasa na FC Leopards, Arsenali wanapigwa msasa na Man City. Germany Bundesliga tunaweza sema hii imeenda, na kutufafanulia au kutupa tathmini hiyo kwa kina Josephat Charo kutoka Bonn, Ujerumani. Charo, je, hii imeenda?
Asante sana Swila. Samani uko na Jacob Safari hapa labda umekoroga majina kidogo, lakini ndiyo sasa hivi mwanya umetanuka, ni mwanya wa pointi 11 sasa hivi. Kwa hiyo zimesalia mechi 10 na nafikiri Bayern Munich wanatoroka tena na taji hili la Bundesliga. Wengi walikuwa wanatarajia kwamba kutakuwa na ushindani mkali, labda Dortmund kama wangeshinda mechi ya Der Klassiker siku ya Jumamosi, lakini Bayern walionekana wana nguvu na maarifa zaidi kuwazidi, licha ya kuwa Dortmund walikuwa nyumbani wakafungwa magoli 3-2. Na sasa hivi baada ya mwanya kufikia pointi 11, sioni vipi Dortmund wanaweza kurudisha tena huo mwanya, kuupunguza mpaka waweze kuwapiku Bayern na kulinyakua taji. Sidhani kama safari hii, labda wajaribu msimu ujao, kwa sababu Bayern wenyewe vile wanavyoonekana sasa hivi wana moto kweli kweli, wanataka wamalizane na Bundesliga halafu waelekeze sasa fahamu zao katika Champions League, manake hilo ndilo taji ambalo wanalihitaji zaidi, ndilo lengo lao kuu Bayern Munich msimu huu.
Samahani Jacob Safari, nafikiri nilitatanisha majina pale, lakini walianza safari vizuri Borussia Dortmund, wakaweza kupachika bao la kwanza. Ni wapi unaona kwamba safari yao ilipotea kuweza kutangaza ushindi mkubwa ambao labda ungeweza kupunguza alama kati yao na viongozi wa Bundesliga Bayern Munich?
Nafikiri Dortmund ni kweli kama unavyosema, Nico Schlotterbeck ndo aliwafungia goli la kwanza na liliwapa motisha kwelikweli, pamoja na mashabiki wao karibu 80,000 katika uwanja wao wa Signal Iduna Park, wakawa wanawashabikia kwelikweli, lakini haikuwachukua muda. Katika kipindi cha pili Bayern wakapachika bao kupitia kwa Harry Kane, alafu akaongeza la pili, wakarudisha tena Dortmund ikawa sare, kisha dakika ya mwisho Joshua Kimmich akaongeza la tatu. Nafikiri tofauti iliyoko kati ya Dortmund na Bayern ni kwamba Bayern ina wachezaji ambao wakati wowote hata mpaka dakika ya mwisho wanaweza kubadilisha mechi, na tunaona safari hii ilikuwa Harry Kane pamoja na nahodha Joshua Kimmich ambaye baada ya muda mrefu sana alikuwa hajafunga, lakini akatokea katika mechi hii ambayo ni kubwa zaidi na ndo akaweza kufunga goli hili la ushindi. Dortmund walipata nafasi za kufunga ndio na kupata pointi tatu, lakini hawakuzitumia, na ndio maana nasema katika kikosi chao hawana wale wachezaji ambao tunaweza kusema ni kama nyota mastaa katika timu yao kama Bayern Munich ambao wanaweza kubadilisha mechi wakati wowote, na hiyo ndio ilikuwa tofauti katika mechi hii. Walicheza mchezo mzuri, lakini kulikuwa kunahitajika mchezaji ambaye atajitokeza katika muda wa jioni kabisa, na Joshua Kimmich wa Bayern Munich ndo akajitokeza akawapa ushindi Bayern.
Na nikaweza kutathmini timu hii ya Borussia Dortmund ambayo nilifikiri kwamba labda itaweza kuipa changamoto Bayern Munich. Ni timu tu ambayo matokeo ya mwishoni mwa juma na katikati mwa juma wakicheza dhidi ya Atalanta Kwenye klabu bingwa barani Uropa. Wanasema kwamba walipoteza tu na huo huo mwanya, mwanya mdogo tu, labda ni mawazo yao hayako pamoja ama labda ni uzoefu wa wachezaji. Ni nini ambacho kinawatoa kwenye mataji katika dakika za jioni vile? Manake hawako kwenye Champions League, wamepoteza mbio au safari yao kwenye Bundesliga. Labda ukitathmini Borussia Dortmund, ni nini ambacho kimeweza kuwatatiza msimu huu?
Na si msimu huu peke yake, ni misimu mingi iliyopita. Unakumbuka kama misimu kama mitatu iliyopita walikuwa katika nafasi hii hii Dortmund na Bayern Munich. Isitoshe msimu huo walipelekana na Bayern Munich mpaka katika mechi ya mwisho, naweza kusema mpaka dakika ya mwisho ya msimu, na wakaipoteza Bundesliga. Walikuwa wanahitajika kutoa ushindi dhidi ya Mainz na Bayern walikuwa wanacheza na FC Cologne mjini Cologne, lakini Bayern wakapata ushindi katika mechi yao, Dortmund wakapata sare, na hivyo ndivyo walivyolipoteza taji la Bundesliga. Na safari hii mapema kabisa, zimesalia mechi 10 tayari washalipoteza taji la Bundesliga. Katikati ya wiki watu wengi sana walishushwa mabega na jinsi Dortmund walivyocheza dhidi ya Atalanta, wakatolewa katika klabu bingwa. Nafikiri ni timu ambayo wanahitaji kocha ambaye atawaweka zaidi pamoja wale wachezaji. Hicho ndicho kitu ambacho pia kinakosekana. Wanacheza mchezo mzuri. Walipokuwa wanaingia katika hii mechi dhidi ya Bayern Munich, ilikuwa ni timu pamoja na hao Bayern ambao wamepoteza mechi moja peke yake katika Bundesliga, na mechi hiyo walipoteza, walikuwa wamefungwa na Bayern katika ungo ya kwanza ya Bundesliga. Kwa hiyo sasa hivi wamepoteza mechi mbili, lakini ukiangalia katika mchezo wa nyumbani kucheza, wanacheza vizuri, lakini wakati mwingine pointi wanazipoteza kwa sababu kukosekana ule mshikamano baina ya wachezaji. Nafikiri wanahitaji kocha ambaye ana uzoefu mkubwa. Niko Kovac ni kocha mzuri ndiyo, lakini siwezi kumfananisha pamoja labda na makocha wakuu katika ulimwengu wa kandanda leo hii. Na nafikiri Dortmund hilo ndilo wanalolihitaji kwa sababu vipaji wanavyo katika kikosi chao, na ni klabu ambayo ni jina kubwa.
Ujerumani labda wamesalia tu na Bayern Munich na Bayer Leverkusen kwenye Champions League na pia kwenye Bundesliga hawafanyi vibaya Leverkusen, lakini wamekuja kujitambua kukiwa kumechelewa. Labda utawaongelelea vipi Bayer Leverkusen kuelekea mwisho mwisho wa Bundesliga na pia kwenye kipute hiki cha klabu bingwa barani Uropa, manake watavaana na viongozi wa ligi Uingereza Arsenali.
Kweli kabisa wana kibarua kigumu hapo kwa Arsenal, lakini katika Bundesliga Bayer Leverkusen wamekuwa wakitetereka kweli, na nafikiri ni kwa sababu ya jinsi msimu wao ulivyoanza. Kama unavyokumbuka, walimleta kocha mapema kabisa Erik ten Hag, lakini baada ya mechi tatu wakamwachisha kazi, wakamleta Kasper Hjulmand ambaye amejitahidi kwa kweli, kwa sababu ni kama kikosi kililetwa kipya kabisa na ni wachezaji wachanga walioko katika kikosi hicho. Hakuna wachezaji majina makubwa, wote waliondoka pamoja na Xabi Alonso alipoondoka, kina Florian Wirtz wote walikwenda. Kwa hiyo ni kama ambaye alikuwa anaanza upya, ni kama ambaye timu alikuwa anaifufua upya, maanake ilikuwa imekufa na motisha pia ulikuwa umekwisha katika hii timu ya Bayer Leverkusen. Na kusema kweli mimi wamenishangaza sana jinsi wanavyocheza sasa hivi Bayer Leverkusen, kwa sababu sikutarajia wawe katika nafasi hii. Nilitarajia labda watakuwa chini ya katika jedwali, chini zaidi kule katika jedwali, lakini sasa hivi unawakuta wako katika nafasi ya 6. Kwa hiyo mimi wamenishangaza jinsi wanavyocheza. Unapokuja kwenye Champions League ndio wamesalia wao pamoja na Bayern Munich, lakini nafikiri wao wana kibarua kigumu zaidi Bayer Leverkusen kucheza na Arsenal si mchezo. Sasa hivi wengi wanasema kwamba Arsenal ndio timu bora duniani, klabu bora duniani. Kwa hiyo inakwenda kupatana na Bayer Leverkusen. Nafikiri Arsenal wanaweza kupata ushindi kwa urahisi sana katika mechi zote mbili, lakini huwezi jua, mpira ni dakika 90.
Mpira ni dakika 90. Bila shaka tutarejea hapa Jumatatu ijayo kwa tathmini zaidi, labda pia Bundesliga Muujiza unaweza tokea, manake tuliona Bayern Munich ilipigwa na timu ndogo tu na inawezekana ikatokea hivyo iwapo Borussia Dortmund wataweza kukaza kamba. Bila shaka hadi juma lijalo, kutoka upande huu wa studio sina la ziada. Ninakurudisha kwake Swila kwa mengi zaidi. Bila shaka tuangazie yatakayojiri.
Asante sana Steve.